Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimetembelea Sinza Mugabe. Huku ndipo anapopatikana mwanadada anaitwa Flaviana Temba. Huyu ni mfanyabiashara maarufu ambaye ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa mfano kwa wadada wengine. Anahusika na uuzaji wa viatu jumla na rejareja, viatu vya kike na vya kiume, vya watoto na wakubwa. Hapa ndipo inadaiwa kwamba ndio lipo duka lake. Ngoja tuweze kuzama, tuweze kuona kweli yasemwayo yamo. Na nimekuta kuna viatu vingi vya wateja ambao unatakiwa uvue hapa ili uweze kuingia ndani ya duka lake. Ngoja nifanye hichi ambacho wenzangu wamefanya. Na ndio utamaduni wa Mtanzania huu. Ustaarabu ndio jambo la msingi kuliko mambo yote. Kwa hiyo nakuingiza kwenye duka hili ambapo nimekuambia kwamba ni duka la viatu jumla na rejareja hapa Sinza Mugabe kwa mwanadada Flaviana Temba. Mizigo iko humu. Twende pamoja au vipi bwana? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Habari, kama nilivyokuambia kwamba nimetembelea kwenye duka la viatu jumla na rejareja hapa Sinza Mugabe. Nimekutana na CEO Flaviana Temba, mrembo ambaye imekuwa mfano kwa wadada wengine kuweza kujifunza kitu kupitana na biashara zake na kujitafuta. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unyama ni mwingi?
Mwingi sana.
Naona umepoa huko dukani nini?
Ndio.
Kwanza ningependa kuyafahamu majina yako matatu kabisa. Mimi nimeyataja mawili.
Naitwa Flaviana Thomas Temba.
Mtoto wangapi kwa mzee kwenye familia ya mzee Temba?
Watoto wawili tu.
Safi. Mimi ningependa kujua kwanza safari yako ya kibiashara, kwa sababu watu wengi wanakutaja kama ni mdada fulani ambao wanatakiwa watu wafate mafanikio ambao uko nayo, kwa maana wafate zile njia ulizopita mpaka kujitafuta. Ilikuwaje kuanza kwako kwa biashara?
Kiukweli haikuwa rahisi hata kidogo. Ilikuwa ni ngumu sana. Unajua sasa hivi mtu akiniona hapa nilipo anaona kama ni jambo la rahisi ambalo anaweza kalianzisha labda hata kwa wiki au mwezi mmoja. Ni kitu ambacho si cha kweli. Nilianza kwa ugumu sana. Nazungumza kwamba nilianza 2018 rasmi kuuza viatu na nilianza kwa ugumu na mtaji mdogo kabisa, mtaji wa kama milioni 3 tu. Nazungumza hiyo milioni 3 ni pamoja hapo ninalipa kodi ya fremu na kununua mzigo wa viatu. Kwa hiyo nilianza hivyo, mtaji wa viatu ulikuwa ni milioni 1.5. Nilianza hivyo kununua viatu kidogo kidogo, na changanya changanya na kuja nauza. Yeah.
Watu wengi au madada wengi wa mjini, japo sio wote, wanaamini kabisa kwamba mwanamke ili afanikiwe lazima awe na bwana mwenye mapesa mengi na vitu kama hivyo. Wewe uaminifu wako na kujiamini kwako unahisi ni kweli?
Maidia wadada wenzangu, wanawake wenzangu, ni washauri ni jambo moja kwamba kumtegemea mwanaume sio kitu kizuri au kumtegemea mtu mwingine yote sio kitu kizuri. Unatakiwa upambane wewe kama wewe. Yaani unatakiwa utambue kwamba wewe ni wewe juu yako kama wewe, unatakiwa ujipambanie mwenyewe, sio kwa kumtegemea mwanaume. Utakuwa disappointed. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho labda kishawahi kutokea kwenye biashara yako unasema kilikutingisha, labda inawezekana ikataka kutoka kabisa kwenye njia, lakini ukawa strong kwa maana ya kujishikilia na kuendelea kupambana na kufika hapa ambapo upo?
Kiukweli changamoto kubwa ambazo zilinikatishaga tamaa ni ile nilikuwa nanunua viatu afu sijui wateja wanapenda viatu vya aina gani. Kwa hiyo nilikuwa na jaribu jaribu tu, naweza nikachukua kiatu hiki, nikachukua kiatu hiki, nikachukua kiatu hiki na watu wakawa hawajakipenda. Kwenye macho yangu mimi nilikiona kizuri lakini mteja hajakipenda. Hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo ilinifanya kwamba nitamani kuacha hiyo biashara kwa sababu sijui mteja anapenda kitu gani.
Watu wengi wanasema wafanyabiashara huwa wanapitia kwenye maisha magumu sana. Kuna wakati biashara inaweza kuwa nzuri, kuna wakati biashara ikawa mbaya, kuna wakati ukakutana na tukio la kwenye kibiashara ukatamani kuacha biashara. Wewe ni tukio gani ambalo kutokea?
Kiuhalisia, mwanzo wakati naanza biashara, nilikuwa nakutana na changamoto za matapeli. Watu wanaagiza mzigo, wanatuma hela, afu wanarudisha miamala. Umeona? Na changamoto nyingine kubwa ambayo nilikutana nayo ni kama hiyo tu kwamba sijui choice ya watu kwamba wanapenda nini, nilete kitu gani. Hizo ndio changamoto kubwa ambazo nilikutana nazo ambazo zilinivunja moyo, nitamani kuacha biashara. Baada ya hapo, baada ya kufahamu kwamba mteja anataka nini, wanapenda nini, nikawa naenda kule sasa, nikawa naishi kwenye line mpaka leo sina changamoto kubwa.
Watu wengi wanataja sana duka la viatu jumla na rejareja la hapa Sinza Mugabe kwamba ndio sehemu ambapo kunapatikana viatu mpaka vya shilingi 3,000. Kuna ukweli?
Yes, ni kweli. Huwaga tunapiga sale offer mpaka 3,000, 4,000, 5,000. Ni ukweli kabisa.
Na labda wewe una tofauti gani na wafanyabiashara wengine ambao wanauza viatu kama wewe, na inadaiwa kwamba wewe ndio una bei ya chini kabisa Kwamba hadi wafanyabiashara wengine wanaona, hey, huyu dada anachukua wapi mzigo? Kuna kitu gani nyuma ya biashara yako?
Sawa, tofauti yangu kubwa ni mimi nauza bei rahisi sana. Yaani sihitaji I mean sina tamaa ya kupata nisizungumze vibaya kwamba sina tamaa. I mean kwamba mimi naweza nikapata faida kwenye kiatu shilingi 2000 au shilingi 1000. Na mwenzangu akawa anauza kiatu kile kile akawa anapata faida nusu kwa nusu. Labda pengine anauza kiatu 60,000, faida yake ni 30,000. Alafu mimi hicho kiatu nikawa nauza 30,000, nikawa napata faida ya 5,000. Hapo umeelewa tofauti? Tofauti iko hivyo kwamba mimi nachukua faida ndogo sana, yani najali kuchukua faida ndogo lakini nauza kwa ukubwa, kwa wingi sana. Yeah.
Na wewe ni mama wa watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Kwa maana uko kwenye ndoa?
Hapana, siko kwenye ndoa ila ninaishi na familia yangu, watoto wangu.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba una ukaribu sana na TX Dula, muigizaji wa stand up comedy. Kuna ukweli kiasi gani?
Of course yule ni kama mshikaji wangu, rafiki, mimi shabiki yake na tulishafanya kazi pamoja.
Wengine wakaenda mbali kabisa kwamba mtoto wako wa tatu ulimzawadia, kwa maana ya kwamba mpo kwenye penzi zito na mna mtoto. Kuna ukweli?
Si maneno tu ya watu, watu wanaongea, watu wanaongea sana. So hamna ukweli.
Hebu tuambie, urafiki wenu uliunganishwa na nini haswa?
Uliunganishwa na kazi. Mimi nilimpa kazi za matangazo, ndo hapo tukaanza kujuana zaidi. Huo urafiki wetu ndo ulianza hivyo.
Na TX Dula, kwa jinsi ambavyo mlikutana siku ya kwanza kwenye urafiki wa kibiashara, kwa maana ya kutangazia biashara yako ili uweze kwenda mjini, alionekana ni mwanaume wa namna gani ukimtazama kwa macho yako matatu, kwa maana ya macho ya nyama na macho ya ndani?
Ni mwanaume gentleman, mwanaume gentleman, mtafutaji. Yeah, of course. Ni mtafutaji, anapambana, kwa hiyo
Sema gentleman.
of course ni gentleman anapambana. Au ulitaka nikuelekeze vipi?
Na kama ulipata nafasi wakati mnazungumza biashara, mambo ya kibiashara, kwa maana mimi nataka unitangazie viatu vyangu hivi na hivi, au kazi hii na hii, mmekaa kwenye meza mnakunywa juice, kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnakitazamana, nini kilikuwa kinatokea?
Na tulikuwa serious. Yeah, mimi nilikuwa serious katika kumwelekeza nataka kazi yangu ifanye vipi, na yeye alikuwa serious katika kunisikiliza na kunielewa kwamba kazi yangu anatakiwa kuifanya vipi. Yaani ilikuwa hivyo.
Comedian ana mambo sana. Mimi naongea na wewe hapa kidogo nikupigia swali unacheka. Je, mkikaa na yeye ukiwa unaongea na yeye labda mnaongea yeye anakujibu, ilikuwaje?
Wala nikikaa naye wala sijai kucheka, hajai kunichekesha. Hivyo yani tukikutana kupangiana kazi mezani wala hajai kunichekesha, vitu vya kawaida sana.
Na unatamani siku moja mtoto wako akikua, mtoto wako wa mwisho kabisa, afuate tabia ambazo unazo wewe?
Kiukweli ninatamani nimuone mtoto wangu siku moja akikua awe na tabia njema, ziwe nzuri zaidi kuliko mimi au kuliko hata baba yake.
Kwani zako zipo zikoje?
Naweza nikawa na tabia nzuri, mimi ni binadamu, naweza nikawa na tabia nzuri lakini kwa upande mwingine labda nikawa sijakamilika. Kwa hiyo natamani aje kuwa bora zaidi yangu.
Mtu akikuuliza kwenye mawazo yako na akili yako, ukisikia mtu amejipata, wewe unaifafanua vipi kwa mtu aliyefanikiwa?
Kujipata. Kujipata ni kufika ile level ambayo uhitaji kutumia akili nyingi sana na nguvu nyingi, lakini mambo yakawa yanaenda yani.
Je, wewe unatumia nguvu nyingi na akili nyingi?
Kiukweli mimi mipango yangu nimeshaiseti, yani iko kwenye road. Kwa hiyo yani inaenda, situmii nguvu nyingi wala akili. Naweza nikaa hata wiki mbili sijafanya kazi lakini mambo yanaenda. Yanajiendesha yenyewe.
Kwa hiyo tuseme kabisa kwamba Flavian ni mtoto mkali ambaye kajipata.
Of course nimeshajipata.
Na umebahatika kuajiri wafanyakazi wangapi kwenye ofisi zako?
Kwa upande wa huku dukani viatu jumla nina wafanyakazi 11. Kwa upande wa shamba BFF nina wafanyakazi 6. Kwa hiyo na upande wa Kariakoo kule nina vijana wawili. Kwa hiyo nina kama wafanyakazi nadhani wanafika 20 na kitu, 20 ya.
Hawa ni baadhi ya vijana ambao mnatajwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana mnanyanyua ajira. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Na ni kitu gani ambacho labda wewe upande wako akifanya mfanyakazi huwezi kumsamehe, lazima utamfuta kazi?
Kiuhalisia huwa wanakosea, tunakoseana, hata mimi naweza nikawakosea, lakini nikimkamata mfanyakazi ameniibia, hapo sina msamaha na wewe.
Ishawahi kutokea hiyo?
Nishatokea sana na huwa nawafukuza.
Sikia una hasira hatari.
Hasira za kawaida tu.
Hasira ni za kawaida. Nikikamata mwizi mimi sina urafiki na wewe.
Noma sana. Ni kitu gani ambacho hatukijui kwenye biashara yako? Natamani leo uzungumze na watu ambao wanakufuatilia kwenye mitandao, kwa sababu umetrendi, kwa maana ya kwamba watu wanakuzungumzia vizuri, dada kajipata, duka lake kubwa, lina bidhaa nyingi, biashara inakwenda. Ni vitu gani ambavyo vingine hawavijui unatamani kuwaambia kuhusiana na biashara yako?
Kuna vitu nataka niwaambie ambavyo inawezekana wengi wakawa hawajui. Biashara sio rahisi kama mnavyodhania. Mpaka mnaniona nimesimama hapa saa hizi kila mtu anazungumza viatu jumla, reja reja, sio rahisi. Kitu ambacho ninaweza kuambia, mimi nafanya kazi Jumatatu mpaka Jumatatu, kila siku iendayo kwa Mungu. Mimi nikiamka lazima niangalie leo nahitaji kufanya kazi gani, najipa maelekezo, leo natakiwa nitoe oda, natakiwa hivi hapa vipostiwe, natakiwa vipigwe picha au vifanye nini. Yani kila siku iendayo kwa Mungu mimi lazima nifanye kazi. Ni kitu ambacho watu wakijui. Watu wanaweza kaona mimi nakula bata sana, yeye afanye kazi, kasheka wafanya kazi kule kwa wanamfanyia kazi, yeye anaponda raha. Haiko hivyo my dear. Haiko hivyo.
Ni kitu gani cha gharama sana ambacho umekifanya kupitia biashara yako?
Vitu vikubwa ambavyo nimevifanya kutokana na hii biashara yangu ya viatu jumla na rejareja ni pamoja na nimejenga nyumba yangu nzuri ya kuishi, nimenunua gari yangu nzuri ya kutembelea, nina nyumba 4 za kupangisha na viwanja, na nina shamba kubwa la kufugia, ni shamba la eka 2, nina nguruwe wengi, zaidi ya nguruwe 100 na wanaendelea kuzaliana. Nina kuku wa nyama ambao mzunguko wangu ni zaidi ya kuku 10,000. Nina mbuzi, nina kuku wa kienyeji na vitu vyote hivyo navisimamia mwenyewe. Nakuwa active kila siku.
Starehe yako kubwa haswa ni nini?
Starehe yangu kubwa sana ya kwanza ni kuona maendeleo ya uzalishaji wangu upande wa viatu, upande wa mifugo yangu, kuona maendeleo mazuri ya ambacho nimekianzisha. Hiyo ndo starehe yangu kubwa.
Matarajio yako kama mfanyabiashara hapo baadaye ni nini pia?
Aisee, nataka kuja kuwa bilionea. Nataka kuja kuwa bilionea, mfanya biashara mkubwa sana, mfugaji mkubwa sana na mfanya biashara mkubwa sana wa kuuza viatu.
Tanzania tumepitia kwenye janga la kuporomoka kwa ghorofa, lakini pia misiba ya hapa na pale, mastaa pamoja na watu mbalimbali. Mwisho wa mwaka huu, labda una kipi cha kuzungumza kama mfanyabiashara?
Kwanza kabisa nawapa pole kwa wale waliopata majanga ya kufiwa, kuondokewa na wapenda wao. Alafu pili, nilikuwa naomba ili jambo, yani serikali iangalie, iingilie kati kwamba at least wao wanapitia pitia haya majengo ambayo yamekaa muda mrefu sana Kariakoo na kujaribu kuangalia uimara wake. Sio Kariakoo tu, hata sehemu nyingine ambazo zinakuwa na mzunguko mkubwa wa watu.
Tukirudi kwenye biashara pia, mzigo wako unautoa nchi gani?
Mzigo wangu sana sana natoa China. Ndio.
Na mara nyingi kama nilivyokuuliza swali mwanzo kabisa, watu wengi wanaamini kwamba kwa mume, boyfriend na watu wale wa karibu kwenye mahuba, kwenye mapenzi ndio huwa wanawapushi sana wanawake. Upande wako wewe, kwa nini umweki wazi mpenzi wako?
Kumweka wazi kwamba ananisupport au kumweka wazi vipi?
Kama ana support au kama kuna sehemu anakupush?
Kiuhalisia ni mimi mwenyewe napambana, hamna mpenzi ananisupport wala mtu yoyote.
Mara nyingi tunaona hususan hapa Dar es Salaam, mwanaume akishajua kwamba mtoto mkali kama wewe una push ndinga kali kama vile Range na nini, kwa hiyo usumbufu unakuwa mwingi. Wewe unaepukana nao vipi?
Kiukweli mimi ni mkali sana. Yaani mimi ni mkali vibaya mno, asikwambie mtu. Kwa hiyo mimi yani yale mazoea ya karibu nikishamwona huyu mwanaume ana nia fulani na mimi sitaki, nakwepa.
Na wale watoto wa mjini wanakuambia Simba ni mkali lakini ana watoto.
Ni kweli, lakini huwa anajisimamia sana kwenye swala hilo. Mimi ni mkali afu niko very serious. Yaani mwenyewe utaogopa.
Vipi kuhusiana na biashara yako? Ushawahi kutetereka hata siku moja kwenye biashara yako?
Mimi ni binadamu na kila biashara na changamoto. Nishawahi kutereka, yani kutetereka nishawahi sana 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 sana. Yeah, yani ni vile tu mtu kati tamaa, unaanza tena kupambana, ulipodondoka, unafikia mashimo, unaamka unaendelea na safari.
Tumeona wadada wengi wakifungua maduka, lakini wengi wao wanafungua maduka kwa sababu labda fulani kafungua duka la nguo naye anafungua duka la nguo aonekane ana duka la nguo, lakini mara nyingi hawastiki moja kwa moja, kwa maana siku mbili siku tatu unakuta mtu anafunga biashara. Shida labda inakuwaga ni nini kama umefanya research?
Kiukweli kwa ambacho mimi nimefanyia uchunguzi kwenye jambo hilo, watu wanadhania biashara ni rahisi. Watu wengi wanadhania ni biashara ni rahisi kwamba ufungue duka, ukaweke tu pale nguo, umweke mdada kuuzie basi. Kwamba watu watakuwa wanapita, wataona, watanunua basi.
Wanadhania biashara ndio hivyo kwamba unapata faida. Biashara iko hivyo na ndio maana inawadondosha watu wengi. Kabla hujafungua biashara unatakiwa kwanza ufanye research, uangalie location ya biashara yako unataka kufanya, uangalie biashara yako unataka kuifanya kwa design ipi. Maana siku hizi watu wanafanya biashara kisasa. Sio kwamba unafungua duka unaliacha hapo unapokuwa mfanya kazi, wewe unadili na mambo mengine, unasubiria tu kila jioni uende ukaokote hela. Hamna kitu kama hicho. Utafunga tu. Kwa hiyo lazima ujifunze kufanya biashara kisasa, kwamba tunafanyaje biashara kisasa, ni biashara yangu nitaifanyaje fanyaje hivi ili iweze kwenda. Tofauti na hapo umefungua duka uwajibiki, lazima siku mbili ufunge.
Tunakwenda kwenye msimu wa sikukuu, kuna Christmas mbele yetu, kuna mwaka mpya mbele yetu. Kwenye biashara yako na duka lako na maduka yako, umejipangaje kuhusiana na sikukuu hizi kibiashara?
Kiukweli tumejipanga vizuri, tuna ofa nyingi sana kwa msimu huu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya. Tuna ofa nyingi sana kwa upande wa viatu vya kike, upande wa viatu vya watoto, upande wa viatu vya kiume. Tutakuwa na ofa nyingi nyingi sana za kutisha yani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Hebu niambie katika maswali yote, ni swali gani ambalo hujalipenda?
Swali la mahusiano.
La Dula, eh?
Yes.
Nimekugusa?
Hamna. Yaani nimeshangaa umenisurprise.
Kwa nini hujalipenda?
Sikutegemea, yani umenisurprise.
Kama Dula anakuangalia na ameona swali hili nimekuuliza mimi, unatamani kumwambia nini kuhusiana na mimi na swali nilokuuliza?
Wewe sio mtu mzuri sana.
Bwana Dula, angalia hiyo. Mimi sio mtu mzuri sana. Bwana, hapa ni dukani ambapo ndio mpango mzima kama unavyoona, ni duka moja bab kubwa linapatikana hapa Sinza Mugabe. Kuna viatu OG kabisa vyenyewe grade 1 na unapata kwa bei nafuu kama ambavyo najieleza. Duka la viatu jumla na rejareja ambapo unapata kwa gharama nafuu. Na msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wamejipambanua kwamba wana ofa bab kubwa. Sogea uje kupata mzigo wa kweli. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nilikuwa na dadangu wa nguvu Zari Mapito, Zariam tabu ya njaa, mtu mbadi kabisa. Over.
Shule ya Msingi Masaka yenye usajili namba PS 0202178 iliyopo Ilala Kipunguni B, Dar es Salaam inakaribisha wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Tunajivunia matokeo bora katika mtihani wa kitaifa 2024 ambapo shule yetu imepata wastani wa juu na ufaulu wa daraja A bora. Shule yetu inatoa elimu bora kwa kuwa na walimu wenye uzoefu, miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kujifunzia na kukuza vipaji vya wanafunzi. Nafasi za bweni kwa wavulana na wasichana, tunatoa mazingira salama kwa wanafunzi wote. Walimu wabobezi wenye kujituma na wanaoendana na viwango vya juu vya kitaaluma, miundombinu ya kisasa, heshima kwa imani zote. Shule inaheshimu imani zote za dini na tunajitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kiimani. Jiunge na shule ya Msingi Masaka ili mtoto wako ajenge msingi bora wa kukuza kipaji, elimu, huku akiheshimu na kushirikiana na wengine. Kwa maelezo zaidi na usajili, tafadhali tembelea shule yetu kupitia 0713322737 au 0762085152.